Habari yako?
Nzuri sasa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Amina Hassan Kilongola. Na niko hapa kwenda kusoma nje ya nchi Cyprus. Na napenda pia kuwashukuru Global Educational Link kwa sababu wameweza kutimiza ndoto zangu bila matatizo yoyote. Asante sana.
Vipi, umetoka shule gani wewe kwa hapa Tanzania?
Nimetoka St. Maria Goretti, iko Moshi.
Wow.
Ndio.
Sister Clementina anasemaje?
Sister Clementina yuko vizuri, analea watoto vizuri, shule yake iko vizuri, malezi yako vizuri, elimu iko safi kabisa. Yaani kweli ni mama, analea watoto wengi na pia analea vizuri. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha, mpeleke watoto wenu pale, ni pazuri.
Wow, safi sana. Ni mwenyeji mzuri, alitukirimu vizuri sana wakati tumekuja kuwatembelea pale kwa ajili ya programu yetu ya Find Yourself. Wewe umesema unaenda Cyprus. Unaenda kuchukua kozi gani?
Mimi naenda kuchukua kozi ya pharmacy.
Wow, safi. Umeona nini kwa Tanzania hapa mpaka unatamani kwenda kuchukua kozi hiyo?
Kwanza Cyprus kama ina uwezo mkubwa wa elimu, kwa hiyo ninapenda kuleta vitu vipya huku nchini, yani kitu cha kipekee ili kuweza kuipromote hii kozi ya pharmacy isiwe tu kama kozi ya kawaida, iwe kozi nzuri na yenye yani kazi nzuri. Ndio.
Safi sana, mfamasia wetu huyu. Unawaambiaje sasa wadogo zako uliowaacha pale shuleni?
Mi napenda tu kuambia wasome, wajitahidi, Global Educational Link ipo, wajitahidi. Yeah.
Una neno gani pia kwa wazazi ndo unawaacha hivyo?
Napenda kuwashukuru sana wazazi wangu, baba yangu Hassan Said Kilongola, mama yangu Fatuma Mali Kwekwega, wamenisaidia sana, wamenisupport sana, na pia nataka kuambia kwamba siwezi nikawaangusha, ndio. Waniombee tu, yeah. Nashukuru sana.
Safi sana. Ni mfamasia huyu mtarajiwa ambaye anakwenda pale Cyprus kwa ajili ya elimu yake ya juu na kutuletea matokeo chanya katika sekta yetu ya afya hapa nchini Tanzania, hasa katika upande wa ufamasia. Kutokea hapa Terminal 3 jijini Dar es Salaam, katika uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa kimataifa. Hii ni JEL TV.